Jeshi la polisi mkoani Geita linafanya uchunguzi wa tukio la ajali lililohusisha buldoza lenye namba za usajili BGC-BD-002 mali ya mgodi wa Buckreef uliopo wilayani Geita kusababisha majeruhi kwa watu wanne na uharibifu wa nyumba tatu na nguzo moja ya umeme. Tukio hili limetokea Aprili 2, 2025 majira ya saa 2 za usiku katika kitongoji cha Isangilo, kata ya Lwamgasa, wilaya ya Geita. Waliojeruhiwa ni pamoja na Paulini Charles miaka 35 na mtoto Majaliwa Charles mwenye umri wa wiki 2 wanaopatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Geita. Wengine ni Filipo Ngabi miaka 14 na Musa Michael umri wa miaka 9 walipata michubuko na walitibiwa na kuruhusiwa. Inadaiwa kwamba siku hiyo Ramadhani Samsoni ambaye ni opareta wa mtambo huo akiwa kazini na mtambo huo alibainika kuiba mafuta kutoka kwenye tenki la mtambo huo kwa kushirikiana na watuhumiwa wengine, na kati yao wawili wamekamatwa, majina yamehifadhiwa. Baada ya walinzi kubaini tukio hilo, walianza kufuatilia ili wawakamate. Ramadhani Samsoni alipogundua walinzi wanaelekea ilipo mashine, alikurupuka na kukimbia huku akiacha mtambo huo ulokuwa umewashwa ukajiongeza wenyewe na kwenda kugonga nyumba hizo na kuwajeruhi watu hao walokuwa ndani, kisha mtambo huo kukwama kwenye majaruba. Uchunguzi wa tukio hili unaendelea kufanyika sambamba na kumtafuta opaleta huyo kwa ajili ya hatua za kisheria.
Muda wa saa 8 ya usiku tukasikia mtikisiko kule mbeleni, sema kwamba ni nini kile kinakuja kufanya hiki. Labda tukasema labda ni magwangala ya nini wanaomwaga kule. Baadaye ikawa karibu karibu karibu, kumbe bana karibia pale nyumbani kwangu pale, nikasikia mtikisiko umekaribia kabisa, nikasema nini kile? Nikaanza kukimbia sasa. Baadaye ya hivyo tukaanza kukimbia, kumbe mporomoko ukaanza kuporomoka kuporomoka. Baada ya kuporomoka hivyo, baadaye nikaanza kutoa watoto pale nyumbani kwangu. Unaona, baada ya kuporomoka watoto wale, nikarudi tena nyuma, nikaona kwamba nyumba imeshabomolewa. Sasa sina ujanja mama, nitafanyaje sasa jinsi ya kufanya? Ndio maana naomba kwamba serikali jamani, tusaidie hapo kidogo.
Mimi nilisikia tu kitu kinaunguruma, ndo nikatoka nje. Nilipotoka nje, watoto wakaniambia, mama, tumepondwa nyumba. Nikawauliza kulikoni, imewapondaje? Hatujui hata sisi. Ndo tukaanza kutafuta sasa, utafuti wa kujua kwamba ni nini. Tukaja kugundua kumbe ni gireda. Niliwakuta watoto wana majeruhi kidogo, hawajaumia sana.
Majira ya saa 8 usiku nilipokea simu kutoka kwa walinzi ikinieleza kwamba mashine aina ya doza operator amekimbia nayo na ameenda maeneo ya wananchi. Ndipo tulipotoka na kuweza kuja maeneo ya wananchi na kuona uharibifu ambao operator ameufanya. Operator huyo alikuwa anaiba mafuta kwenye mashine hiyo na ndipo alipokamatwa na walinzi na kuamua kukimbia na kusababisha majanga haya mnayoyaona. Tunaendelea kuwapa pole wananchi wa Isingiro, tuko nao na tutafanya kama maelekezo yalivyotoka ya serikali.